Kwa Mji Mkongwe watalii ndio wanafika. Nafikiri huku inawezekana pengine mwaka au miaka ikafika hapa, hajafika mzungu kwa mwenyewe. Lakini sipili kila sekunde mamia na mamia ya watalii wanakuja na wanatumia pesa nyingi sana. Lakini wakiziwacha zile pesa, je, zinafika Kojani? Zinafika Mtenga Mdogo? Ni kweli fedha hizo hazifiki, zinamalizikia Unguja, ama kuna watu wajanja wenye akili zao walioamka mapema wanakuja kuchukua fedha hizo. Lakini jingine nasikia kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ni kuweza kuifungua Pemba. Mnamsikiza akisema anataka Pemba ifunguliwe. Kuifungua Pemba maana yake sikuja na ufunguo, lakini ni kuleta fursa ambazo nyinyi mko mbali nazo kuzileta Pemba na nyinyi mkaweza kunufaika na kile ambacho kinapatikana kwenye kisiwa cha Unguja au kwenye eneo letu la Mji Mkongwe. Lakini pia sisi wizara yetu tuna waziri wetu anaitwa Mheshimiwa Suraga. Kanipa salamu pia niwasalimie na kwamba anaomba haya tunayoleta hapa na nyinyi muweze kuyashika ili tuweze kuongeza vipato vya maisha yetu. Najua mimi natoka Pemba, kwa hiyo maisha ya Pemba nafahamu vizuri. Huku maisha pesa kuipata kidogo iko ni ngumu. Unaweza ukatengeneza kitu kikubwa lakini kwa kiuza shilingi 3,000 4,000. Kitu hicho hicho Unguja ukaenda kwa kiuza shilingi 10,000. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya hapa ni kuchukua mambo yetu ya kale. Mambo ya kale ndio mikoba kama hii ya ukili. Isipokuwa kwa sababu ya wakati umebadilika. Hata mabaibui, si mama zetu hawakuvaa mabaibui haya. Wazee wapo wanajua hapa. Yalikuwa yale ya vizona kufunga kamba na kuweka kwa pani. Lakini zama zimebadilika. Sasa hizi mabaibui unavaa hivi ukavaa na nikabu kwenda zako. Kwa na hivi vitu vya kale pia utengenezaji wake sasa hizi kwenye mahitaji ya soko umebadilika. Sisi bado tunatengeneza mikoba yetu ile ya zamani mikubwa ambayo tunatumia asili, ambao unatumia ukili mwingi, lakini ukimaliza utaenda kuuza shilingi 8,000 au 10,000. Hapa tutaonyeshwa baadaye na wataalamu wetu mikoba ambayo mkoba mmoja ambao unautengeneza wewe unaweza kupata mikoba mingine mitatu midogo, baada ya 10,000 ukapata 30,000 kwa kutumia ukili ule ule. Huhitaji kutumia marangi mengi na muda mfupi, na hiyo ukaweza kutengeneza fedha nyingi. Lakini jingine kwani tumekuja hapa ni kwamba Unguja tuna maduka mengi sana kwenye Mji Mkongwe ya biashara hizi za kale, tuite biashara za kale. Wanunuaji wake ni watalii ambao ni wazungu zaidi, ndio wenye fedha za kununua. Sisi fedha za kununua hatuna. Utatengeneza mikoba yako 10 hapa au mitatu, nafikiri hakuna anatengeneza mikoba 20 hapa, hakuna hata mmoja. Na hatengenezi kwa sababu haitoki. Utakaa na mkoba wako mpaka atoke mtu bahati mbaya kumuuzia. Sisi kwa upande wa serikali kwa kushirikiana kwa upande wa Pemba tuna afisa mdhamini ambao ndio kiungo chetu tukija huku, ni kwamba mikoba hii na kushirikiana na ofisi ya mbunge. Tunashukuru kwanza mheshimiwa mbunge, baada ya kumueleza hili alichukua, na nyinyi ni watu wa kwanza, jimbo la Kojani ni watu wa kwanza kutoka tukazungumza kuhusu biashara hii. Hatujawahi kwenda pale pote Unguja na Pemba kwenda kuzungumza jambo hili kwenye eneo la jimbo, tumeanza na nyinyi. Kwa hiyo kwanza hii ni bahati kubwa ambayo mmeipata. Lakini kwa nini tumekuja jimbo la Kojani? Kojani kwanza tulikuwa na tamasha sisi mwaka jana la Mswahili Kojani huko, ambapo vitu vingi tuliviona, tuliona mikoba mizuri, makawa, ambapo tukaona hivi vitu kwa nini haviji Unguja vikauzwa kwa haraka lakini kwa bei ambayo ni nzuri. Kwa hapo ndipo tulipoanza kufikiria kwa nini tusije tukaongea na jimbo hili Kojani na Chwale na huku huyu ambao nyewe mnatengeneza vitu hivi, ili tukawasogezea soko. Unapofanya biashara, kutengeneza mkoba ni jambo moja, lakini kupata soko ni jambo jingine. Na soko ndio jambo sugu kwenye dunia, ni kupata soko, sio kufanya bidhaa, soko. Sisi tumekuja kuwaleteni soko. Vipi tunaleta soko? Ni kwamba tukishakuelezana hapa, mkitengeneza tutaweka utaratibu ambao vitu hivi vitaletwa Mji Mkongwe Unguja, na ofisi yangu itahakikisha vitu hivi vinaenda sokoni bila wewe kuhangaika. Mimi nikishakuleta tu mikoba yangu 10, wewe kazi yako imekwisha. Mimi nitawakabidhi vijana wataletea kwa masoko, mtapata pesa zenu, au pengine ukileta ukapata pesa yako ukaondoka, huna haja hata kwenda kuuza. Sisi tukafanya kazi ya kuwasaidia kupeleka sokoni. Lengo tunataka na hali ya maisha yenu ya jimbo hili na Pemba kwa ujumla na Unguja kwa ujumla na Zanzibar yake, vipato vyetu vienuke kutokana na utalii. Tukilegea ni kwamba vitu hivi vinaletwa kutoka Kenya, wenzetu kutoka Arusha, kutoka Afrika Kusini, kutoka China, wanaleta vitu hivi hivi, wanatumia maplastic, wanaigiza onekana kama ni ukili, lakini si ukili.
Mkoba kama mnauona pale, ule sio ukili, lakini wamejua kama soko linahitaji ukili, wamefananisha ukili wa China, wanaleta wanauza mkoba kama ule pale. Sasa sisi tupo hapa hapa tunapakasa, ukimaliza mkoba unaweka ndani, unasubiri mtu aje ununue, mtu wenyewe hatokei, soko hujui liko wapi. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe tunazuia soko la nje kwa kuhakikisha kwamba soko la ndani tunalitumia vizuri. Ofisi yangu mimi inatoa leseni za biashara kwenye maeneo ya mji mkuu, na tuna maduka mengi sana. Tumekaa na wafanyabiashara na tumekubaliana kwamba lazima kila duka liuze vitu vyetu vya asili, ikiwemo mikoba, makawa, vipepeo na vitu vingine mtakavyoonyeshwa hapa. Kwa hiyo sisi tumepambana kwa upande wa serikali kuhakikisha soko linafanya nini? Linapatikana. Lakini nanyi lazima mtuunge mkono kuhakikisha vitu hivi mnafanya nini? Mnavitengeneza ili kila mtu aweze kumsomesha mwanawe mwenyewe. Tusisubiri kupiga simu kwa mbunge, tupige simu kwa jamaa kusaidie. Una uwezo wa kuzalisha 30,000, 40,000, 100,000, 200,000 kwa mwezi kwa kutegemea mwenyewe juhudi yako utakayoifanya. Vitu ni vidogo vidogo sana, muhimu vina viwango vyake, viwe vizuri. Na siku ya Jumanne, sijui mtapangiwa siku gani, lakini kuna kikao, nafikiri kuna watu wenu wa jimbo watakuja kuwafahamisha zaidi namna gani ya kutengeneza hivi vitu kwa kutumia ukili kidogo sana, ukindu kidogo sana, lakini vitakuwa na faida nzuri, au itakuwa bei ndio ile ile kutoka, lakini matumizi ya ukindu kwa ni mdogo na muda utakaotumia ni muda mdogo.